Peponi sio kuwa na watoto au na mali, hapana, ni kuwa na moyo salama, moyo salama, kalbu salim. Tunaona hapa Allah hakusema mikono salim, miguu salim, uso salim, amesema moyo salim, moyo uliosalimika. Kwa hiyo unaposikia ucha Mungu, kwanza utengeneze moyo wako. Kwenye moyo ndio kwenye kila kitu. Ndiyo maana katika Musnadi ya Imamu Ahmad Ibn Hanbal radhiallahu anhu, hadithi ameyopokea kutoka kwa Anas ibn Malik, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yastaqimu imanan abdi hatta yastaqimu qalbuhu, imani ya mja yoyote awaye haiwezi kuwa iko katika ihdina sirata almustaqim, katika njia iliyonyooka mpaka moyo wake uwe umenyooka. Hata yastaqimu qalbuhu, mpaka moyo wake uwe umenyooka. Kwa maana ya kwamba tunaambiwa kuna nyoyo zingine zimepinda. Kwa mavazi yako, sala zako, hija zako, kama moyo wako umepinda, ujue ile yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allahu biqalbi salim, wewe bado utakuwa una hasara kwa sababu moyo umepinda. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nyoyo zilizonyooka. Balaa tulilonalo katika mji wa Shinyanga ni viongozi kuwa nyoyo zao zimepinda. Ndio haya matatizo leo mpaka mikoa jirani tunatembea tunakuta wanahadithia habari za Shinyanga. Aibu. Lakini ni lazima iwe hivi. Ni lazima iwe hivi kwa sababu taa zikiwa zinawaka alafu zikizima watu wanabakia kwenye kiza. Kwa hiyo ni wajibu wao wale waliozimikiwa taa kutafuta taa zirudi kuwaka tena, yaani ile nuru iliyozimika iwake tena, ili tupate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mji wa Shinyanga kulikuwa kuna taa aina mbili. Tunapopokea habari kutoka kwa wazee wa mji wa Shinyanga, alikuwepo hapa almarhum Mufti Isa. Hii ilikuwa ni taa, lakini kwa bahati mbaya neema ikiwepo huwa watu hawajui kama ni neema mpaka iondoke. Na leo tutajua umuhimu wa neema ya uwepo ule wa marehemu Mufti Issa Shaaban Simba katika mkoa wa Shinyanga na Tanzania. Sasa ile taa imezimika. Katika mji wa Shinyanga kulikuwa kuna mtu sahibul hikma, mtu mwenye hekima, mpole na mtaratibu, mwite popote atakuja, marhum Sheikh Hamisi bin Juma. Ile ni taa imezimika. Watu tulishindwa kuwatumia wale wazee vizuri. Leo watu wa Shinyanga tumebaki katika giza, na tutathibitisha haya sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunakiri katika nafsi zetu, tayari Shinyanga iko katika matatizo ya dini. Waislamu wa Shinyanga hawako sawa. Kwa nini hawako sawa? Kwa sababu zile taa zimezimika. Sasa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, Mungu habadilishi aliyowapangia watu mpaka wao wajibadilishie wenyewe.
Shinyanga, wapenzi wa Mtume Muhammad, wawe tayari kurudisha umoja na wasiwe tayari kugawika, kwa sababu Uislamu unatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Na kitakachoturudisha Waislamu wa Shinyanga ili taa iwake, tuwe katika nuru, ni Waislamu kurudi kwa kitu kimoja. Watu wa Shinyanga, watu wa Shinyanga tutazikumbuka sana hizi nuru mbili. Unajua neema ukiwa nayo huwezi kuijua kama ni neema mpaka iondoke. Kwa hiyo nuru hizi mbili zimeondoka, leo ndio tunazikumbuka. Shinyanga haina utulivu katika dini. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutengeneza nyoyo zetu, kwa sababu nyoyo zitapokuwa sawa, haya mambo mengine yataisha. Ni lazima tutengeneze nyoyo zetu. Kwa hadithi hii ambayo amepokea Imamu Ahmad ibn Hanbal katika Musnad Imamu Ahmad, hadithi ya Anas kwamba haitonyooka imani ya mtu mpaka moyo wake unyooke, ni kwa maana ya kwamba Waislamu ni lazima tuwe tuna moyo mmoja, letu liwe moja, ndio hapo tutakuwa Waislamu tuko katika imani iliyo sahihi. Bwana Mtume Muhammad siku moja aliwaeleza maswahaba jambo kubwa sana, na mimi leo nimependa niwaeleze Waislamu wa Shinyanga. Bwana Mtume aliwaeleza maswahaba, nyie maswahaba zangu nyie, nisikilizeni kwa makini, ala nisikilizeni. Wa inna fi jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kinyama. Idha salahat, kinyama hiko kikiwa kimekaa vizuri, kikiwa kimetengemaa, salaha jasadu kulluhu, basi mwili mzima wa mwanadamu utakuwa umetengemaa, utakuwa umekaa vizuri. Tazameni falsafa maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Akasema tena, wa idha fasadat, mwili wa mwanadamu, idha fasadat, kinyama hicho kikiharibika, fasada jasadu kulluhu, mwili mzima wa mwanadamu utakuwa umeharibika. Mtume anapozungumza maneno yake huwa ni lafu, yamekunjwa kweli kweli, mpaka uwe na balagha za hali ya juu, ujue maani makusudio ya Mtume Muhammad. Masahaba hawakuelewa, wakamwambia ya Rasulullah, hatujaelewa ni kinyama gani hicho ambacho kikiwa kimekaa vizuri katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu mzima atakuwa amekamilika, lakini akiwa kinyama hicho kimeharibika, basi ni mwili wa mwanadamu mzima umeharibika. Bwana Mtume Muhammad akasema, ala wa hiya qalb, sikilizeni, na kinyama hicho ni moyo. Moyo wa mwanadamu ukiharibika ni hatari, matatizo makubwa yanaweza kutokea. Chuki, kwa sababu ya fulani tu humtaki, unaweza kufarakisha umma mzima. Chuki. Sasa tafsiri yake ni moyo. Moyo ukitengemaa, mwili mzima utakuwa umetengemaa. Na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ametumba, inna khalaqnakum min nafsin wahida